Bwana Yesu asifiwe sana. How are you there? A blessed Sunday it is. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niite Mama Taifa Evah Mwalili. Bila shaka waliki ya washindi. Ni mpaka Galilaya tushinde kabisa. Galilaya mahali petu pa ushindi. Amen, amen. Now, Jumapili ya leo kuna neno ambalo ningependa kushare pamoja nawe na ni hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Right? Katika hali ya kumshukuru Bwana, katika hali ya kwamba hauoni kwamba ni nguvu zako, ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. 2 Samuel chapter 22. Ukiangalia hiyo sura yote ya 22 ya Samueli wa pili, inaongea kuhusu wimbo wa sifa wa Daudi. Daudi akamwimbia Mwenyezi Mungu sifa baada ya Mungu kumkomboa na kumuokoa kutoka kwa mikono ya watu kama kina Sauli na maadui zake. Na wakati ambapo nahubiri hili neno, nikawa najiambia hivi ya kwamba Daudi, wewe unajua Daudi alikuwa shujaa. Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Unanipata? Alikuwa ni mtu wa vita. Lakini ndio huyu Daudi hapa kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu nilikuita na ukaniitika. Wakati ambapo nilikuwa minyororo ya vifo ingenimaliza. Wakati ambapo maadui wangu wangenimaliza. Lakini Bwana nilikuita, ukanisikia, ukaniokoa. Actually, hiyo chapter yote Daudi anashukuru Mwenyezi Mungu. You know? Na Daudi hakuona nguvu zake, hakuona ati vile nilipigana na Goliatho, hata hawa wangenishinda. No. Alirudi kwa Mungu, akampatia Mwenyezi Mungu sifa, akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni Mungu aliyempatia ushindi. Nataka kusema nini? Mara nyingi sisi wenyewe tutaona nguvu zetu, tutaona hekima yetu, tutaona masomo yetu, tutaona sauti zetu, majina yetu, tusahau ya kwamba ni Mungu aliyekupatia hiyo sauti. Ni Mungu aliyekupatia hiyo hekima na hiyo akili ya kufikiria. Unaelewa? Ukasahau ya kwamba kuna wengine wameomba hekima kama hiyo hawajapata. Lakini we Mungu amekupatia. Now today umesahau ni Mungu, umekuja na kifua, ni hekima yangu. Mimi usicheze na mimi. Mimi nikiamua kufanya kitu, lazima kikubali. Nikiamua kushika biashara hivi, inapaa, inapaa. Wacha kuona mikono yako, ona nguvu za Mungu. Rudi kwa Mungu kama, can you imagine Daudi alikuwa mfalme na ananyenyekea kurudi kwa Mungu kumpatia wimbo wa sifa. Nyenyekea, rudi kwa Mungu, mpatie wimbo wa sifa. Mshukuru, si kwa nguvu zako, ni kwa nguvu zake. Haleluya. Amen.